Hivyo some are priests because we have chosen this life. Baada ya kuchagua haya maisha, ndipo tunasema through the ministerial priesthood. Sakramenti hii ya daraja inayopokelewa na walio wachache, basi hata wao wanaitwa ili wapate kuwa wachungaji wema kupitia maneno na maisha wanaoyaishi, waweze kuelekeza kikundi chake Mungu Mwenyezi katika njia na malisho mazuri yale ambayo yatawasaidia kila wakati kuendelea kuimarika na kuboresha uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. That some are priests, but only one is the priest. That is Jesus Christ. Hivyo tunaambiwa Christ Jesus is a priest in the full sense because he is the one mediator between God and humanity who offered himself as a unique sacrifice on the cross. Huyu ndiye aliyejitoa kwa njia ya kipekee, na ndio katika hili somo tunasikia akisema kwamba mchungaji mwema hutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Tunapotazama msalaba unatukumbusha sadaka ya namna gani ambayo Yesu alitoa juu ya mti wa msalaba ili wewe na mimi tuendelee kuishi na zaidi tuweze kupokea msamaha uliotolewa na Mungu, kwa sababu tunasema he did it for the expiation of our sins. The expiation of our sins, ili tuweze kusamehewa hata kabla hatujaomba msamaha wake Mungu Mwenyezi. Maana tunaambiwa na maandiko ya kwamba alitupenda hata kabla sisi ya kuweza kumpenda. Ametusamehe hata kabla hatujaomba msamaha, lakini haimaanishi tunapaswa kuendelea kukaa vile, bali tunapaswa kupiga hatua kuona ya kwamba tunatafuta msamaha wake Mungu Mwenyezi kupitia sakramenti zinazoponya roho zetu ambazo zimeathirika pakubwa kupitia dhambi ambazo wewe na mimi twazishiriki, hasa tunapokubali ya kwamba udhaifu na unyonge wetu uweze kutulemea na kutuangusha kwa njia ya kupoteza neema zake Mungu Mwenyezi. Dhambi inatunyima nafasi ya kufurahia neema zake Mungu Mwenyezi. So who is a shepherd? A shepherd leads, feeds, nurtures, comforts, corrects and protects the flock. God is good.
All the time.
That a shepherd leads, feeds, nurtures, comforts, corrects, and even protects the flock. Yesu ameonyesha ya kwamba yeye akiwa mchungaji wetu ametuongoza, na ndio tunaambiwa kwamba who is a leader? A leader knows the way, leads the way, and also shows the way. Any person present here is actually a leader. And because we are leaders, then we are called upon to be those leaders who knows the way, shows the way, and leads the way. Hatuwezi sema kama kile kibao ambacho kiko pale kimeandikwa orodha ya misa. Kinaweza andikwa lakini hakitaingia hapa. Eti ndio kinatuongoza kuingia hapa misa ambazo tunahudhuria. La. Lakini wewe na mimi, maana Mungu ametupa dhamiri, ametupa mawazo ya kufikiria na kufanya maamuzi jinsi ambavyo tunapaswa kuelekeza watu katika njia yake Mungu Mwenyezi. Hivyo tunaposema kwamba mchungaji ni yule ambaye anaongoza, ni yule ambaye analisha, ni yule ambaye anainua roho za watu kwa yale mambo ambayo yataweza kuwajenga hao anaoongoza, ataweza kuwapa kitulizo na kuwapanguza majonzi wanapokuwa na majonzi. Ni yeye ambaye anawarekebisha, na pia tunasema kwamba anawalinda wale ambao amepewa. Yesu aliwalinda.
Hata akiwa katika shamba la Getsemani, alipokuja kukamatwa na wale askari, alisema, "Achaneni na hawa, kama ni mimi mnayenitaka, mimi niko tayari, nichukueni, lakini hawa wacheni waweze kwenda zao." Hivyo Yesu amejitoa kwa njia kubwa kuona ya kwamba wewe na mimi tu hai siku hii ya leo, kwa sababu kuna yule ambaye alitufia msalabani na akatoa sadaka muhimu sana katika altari ya msalaba, ili sisi tupate kuendelea kupata nafasi ya kulishwa na kunyweshwa mwili na damu yake. Tunaambiwa mtu wa mshahara asiye mchungaji ni mtu tu anayeshughulikia mshahara ule anaopewa. Na kwa hivyo, kwa sababu ni mtu wa mshahara, kwake yeye hatazingatia sana ile kazi ambayo ameweza kuipata. Ndipo utakuta ya kwamba watu wengi, wewe na mimi tukiwa hapa, tunajihusisha kama watu ambao wanategemea tu mshahara wanaopata mwisho wa mwezi ama mwisho wa siku, lakini pengine tunapotazama nini hicho ambacho tunalipwa na nini hicho ambacho tumetenda, tunaweza tukasema kwamba leo tuliangukia. God is good. Leo tumefanya nini? Tumeangukia, kwa sababu sikufanya kazi na sikupatwa, lakini siku imejaa. Kwa hivyo tutaweka mkono na kusema kwamba nilipwe. Unajua kuna hawa watu ambao walipewa kazi ya kuvuna shamba, na walipopewa kazi ya kuvuna shamba waliambiwa kwamba kila mtu atalipwa kulingana na zile gunia ambazo atakuwa amevuna. Kwa hivyo walijaza uchafu ndani na mahindi wakaweka juu ya gunia, na baadaye wakawa wanafunga. Mwenye shamba alipokuja jioni akaona gunia ni nyingi mno, na akaambia kila mtu akae mahali ambapo mavuno yake yako. Na kwa sababu alikuwa ameshona, akawaambia, tafadhali naomba kila mmoja afungue gunia zake na amwage chini. Kwa hivyo nini kilipatikana? Ni ujanja. Mungu akitutazama, ni mara ngapi tumekuwa wajanja katika hii safari ambao hatuwezi toboa na ujanja wetu? Hatuwezi. No, we cannot pretend for long. I may not pretend in these attires of mass for long because God knows the truth. Na ndio Mungu hatazami nyuso zetu, anatazama roho zetu. Roho yako na roho yangu i namna gani? Ni roho ambayo tunaweza tukasema kwamba ni roho ya mchungaji ambaye yuko tayari kuweza kutoa maisha yake kwa ajili ya wale ambao anawalisha. Na hii inanikumbusha juu ya huyu askofu mkuu aliyekuwa wa sehemu inayofahamika kama Salvador. That in Salvador on March 24, 1980, an assassin killed Archbishop Oscar Romero with a single shot to the heart while he was saying Mass. Huyu askofu mkuu aligongwa risasi kwenye moyo na akauawa alipokuwa anaendelea na misa kule El Salvador. Only a few minutes before, Archbishop Romero had finished a hope-filled homily in which he urged the people to serve one another. Ni dakika tu chache zilikuwa zimepita alipokuwa amewahimiza watu na kuwapa matumaini sana katika mahubiri yake, alipowahimiza waweze kuhudumiana wao kwa wao. Unakumbuka Yesu akina alipotawadha miguu ya wanafunzi wake. Hamjambo? Alipotawadha miguu ya wanafunzi wake aliwaambia nini? Mnaniita Bwana